Hawa ndio watoto watano ambao wana vipaji vya kuzaliwa Tanzania, ambao hata wakikosa pesa wao maisha ni mdebwedo kutokana na kipaji ambacho wanavyo. Dogo wa kwanza anaitwa Dogo Sila. Huyu dogo ana kipaji maalum cha kuimba na anaimba nyimbo kali za Bongo Flava ambazo zinabamba na zinatamba, na ana akaunti yake ya YouTube ambapo akitoa ngoma huwa anaziupload katika mtandao wake wa YouTube kwa jina la Dogo Sila. Dogo ana ngoma kibao ambazo zinamuingizia pesa. Licha ya kwamba ni dogo mdogo, lakini kipaji alicho nacho kinamuingizia pesa ambazo zinamsaidia kuishi fresh kabisa. Ni Dogo Sila. Huyu dogo ana kipaji kikali cha kuimba na hisi wengi tunamfahamu Dogo Sila. Na dogo wa pili ni Dogo Sele. Huyu dogo ana kipaji cha uchekeshaji ambacho wengi tumeshai kuona clip kibao za Dogo Sele katika mtandao wa YouTube, ambapo huwa anaigiza na bla zake Steve Mweusi katika akaunti yao ya Steve Mweusi katika mtandao wa YouTube. Ni dogo ambaye hata ikitokea amefeli shule, kipaji cha kuchekesha kitamweka aishi fresh kabisa mjini na kupata pesa ndefu kutokana na kwamba vichekesho vyake tayari vimesha kuwa spread na kila mmoja anavijua na wengi wameshakuwa mashabiki wa dogo huyu kwa upande wake wa comedy. So ni dogo ambaye yuko fresh, namba 2 kwenye kipaji Tanzania. Na dogo wa tatu ni Maizumo. Maizumo wengi tunampata, ni mtoto mdogo, ni mtoto wa Uncle Zumo. Na Maizumo amezaliwa kwenye familia yenye kipaji. Ikumbuke kwamba babake naye ana kipaji cha kuchekesha, mamake pia ana kipaji cha kuchekesha. So Maizumo naye pia ni mtoto kutoka kwenye familia hiyo ya wachekeshaji na ni mtoto ambaye ni wa kike pekee Tanzania ambaye ana kipaji cha kuchekesha na watu wanamuelewa. Na ikumbuke mpaka sasa amepata madili mengi ya watoto ambayo yanaingiza kipato kirefu. Naweza nikasema ni mmoja wa watoto wanaoingiza pesa ndefu hapa Tanzania. Na mtoto namba 4 ni mtoto Yohana. Huyu ana kipaji cha kuimba nyimbo za Injili, I mean gospel track, ambapo ana nyimbo kibao za Injili ambazo tayari zipo na watu wameshazi download na zipo kwenye simu na hata kwenye mtandao wa YouTube zipo. Ukisearch tu pale mtoto Yohana utakutana na nyimbo kibao za gospel ambazo amezicheza mtoto Yohana. Licha ya kuimba tu, lakini pia ana uwezo wa kuperform majukwani. Kumbuka kwamba huwa kuna matamasha ambayo pia yanamuingizia kipato kirefu, hasa kwa shows ambazo anazifanya Dogo Yohana. Anaingiza pesa ndefu ambayo inamsaidia nje ya elimu ambayo tayari anasoma. Na mtoto wa tano na wa mwisho ni Dogo Sila Kani. Kansila ni mdogo wake na Dogo Sila, na Kansila naye ni mtoto mwenye kipaji cha uimbaji na tayari ameshaimba nyimbo kibao za kwake mwenyewe, lakini pia nyimbo alizoshirikishwa na brother yake Dogo Sila. So Kansila anatukamilishia idadi ya watoto watano wenye kipaji zaidi Tanzania.